Kwa msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, tafadhali endelea kuwa nasi ili kuenjoy na kupata zile zote kali zinazotrend kila mahali na kwenye mitandao mbalimbali. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini iliyoandikwa kwa maandishi mekundu na itatokea alama ya kengele, hebu ibonyeze ili wa kwanza kupata updates zote kali zinazo happen na kutokea. So back in the business, issue ambayo imekuwa ina trendi na kushika kasi katika mitandao ni swala la mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny baada ya kufungiwa na BASATA kufanya show yoyote ndani, lakini pia wamefungiwa kuendelea na lile tamasha lao la Wasafi Festival. Kama tunavyofahamu kwamba lile ni tamasha ambalo lilikuwa linazunguka baadhi ya mikoa, lakini pia sio Tanzania, lakini ilikuwa pia nje ya nchi kama vile Nairobi na Mombasa. So baadhi ya show ambazo Diamond Platnumz amefanya na interview kadha wa kadha, kuna baadhi ya maswali ambapo alishawahi kuulizwa what's happening, kwamba BASATA wakifungia nyimbo yako, what do you think au what do you feel, na unasemaje kuhusu na swala hilo. Baadhi ya interview ambayo alifanya na Lil Ommy iliendelea kutrend katika mitandao na baadhi ya majibu ambayo mpaka leo yameendelea kuacha watu wengi midomo wazi baada ya mzee mzima Diamond Platnumz kufunguka, ambayo kiukweli yanaonekana kumuumiza sana. Lakini pia sio mzee mzima Diamond Platnumz peke yake, lakini tumeona kuwa kama kuna wasanii kama vile Nay wa Mitego, kina Gigy Money ambao hao pia nao walishakumbwa na janga hilo la kufungiwa nyimbo zao na BASATA.
Je, nini kinatakiwa kifanyike? Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzii kitu. Mimi ukifungia tena nje nitaiperform tu. Nikiona hutaki ni perform, sinaondoka na nchi nyingine tu. Nabaki huko na perform nyimbo zangu, taifanya nyimbo nyingi zinaruhusiwa. Kwa sababu sheria inakataza nyimbo haichezi Tanzania. Tamaduni za kama Kenya zinaruhusu, unakataza si perform kwa sababu gani? Kwa nini si perform sasa? Unataka mimi nife na njaa? Unanilisha wewe? Tifu atamnunulia Pampers, utanisaidia katika kulisha familia yangu. Unajua mimi nahangaika vipi? Kwa hiyo kukaa na kuona kwamba tunafanya kitu gani. Tuzungumze.
So hayo ndio ilikuwa baadhi ya majibu ya mzee mzima Diamond Platnumz kuhusiana na swala la yeye kufungiwa nyimbo yake. Lakini this time tumeona amefungiwa kabisa kufanya show, lakini pia ile tamasha lake kubwa la Wasafi Festival ambapo kiukweli limekuwa linaendelea kutrendi na limeendelea kufanya vyema katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sio Tanzania peke yake, lakini kwa nchi zingine kama Kenya, Uganda. So ili kuendelea kupata zile updates zote kali ambazo zinakuwa zinaendelea kutrend kila kona na kila mahali, usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata updates zote kali zinazotrend kila kona na kila mahali. It's Arthur King hapana, niwatakie maandalizi mema ya siku ya Christmas pamoja na mwaka mpya.